It is the tale of a haunted community, the tale of Makaburini slums, one of the most scary residential places in Kakamega. This community was relocated to this cemetery from their land some 10 years ago by the government to pave way for construction of a public primary school in what was to be a temporary arrangement. Then it was the option offered, but it was a public cemetery. Months became years and now decades. Skulls and bones of the dead are haunting them day in, day out.
Hata hivyo tuliona maajabu kuzikiwa maiti kwa milango yetu, na tukaongeza shida, mazingira ikawa mbaya mpaka waleo hapa hakuna mazingira mazuri.
Hali kadhalika kule kwenye makaburi kwenyewe utakuta kelele ziko kule, wanaume wale waliozikwa kitambo na wamama wanapiga kelele.
The temporary arrangement has now become too long to bear, with bones of those buried here decades ago popping out as days pass. The residents say they can't live here anymore.
Usiku tunaota ndoto zile za ajabu ajabu. Hata kuna wakati mama anaweza kuwa ameweka chakula kwa jikoni, kifuria kile, akitoka nje, kama ameenda nje, akirudi tu ndani ya nyumba anakuta kifuria ile hakuna katika jiko. Na wakati ingine hata wanaanza kusikia sauti ikizungumzwa humo kwenye nyumba, na hali mama yuko peke yake.
They now want to be relocated elsewhere. They say their pleas to the area administration to be resettled elsewhere have fallen on deaf ears and are appealing to higher offices to make their wish come true. For KTN Sunday Night, I'm Angel Katusia.